Bila shaka mmea huu utakuwa ni mgeni kwako, na unayoona hapa hii sio magimbi. Hiki ni kiazi ambacho kinachimbwa chini. Shina lake inakuwa kama ua, kwa chini ndo unakuwa kiazi hiki ambacho unakikata, unahakikisha unakibandua bandua hayo magamba yake, kisha unakikatakata, unaanika, unapata unga wake. Hii ni kinga dhidi ya wachawi, hii ni kinga dhidi ya watu wabaya. Mti huu ama mmea huu utakapouona, hakikisha unauchukua, unaukata kama hivyo, unaenda unaukatakata, unabandua bandua haya magamba, unabaki kiazi cha ndani ambacho kinakwenda kukusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na majirani wachawi ama unasumbuliwa na wachawi kila kukicha, kwamba hii ni zindiko. Sasa utaitumiaje zindiko hili? Zindiko hili unaloliona kwenye picha hii, kama unalifahamu ama kama ulifahamu, basi hili ni zindiko. Utalitumia kama ifuatavyo. Chukua kiazi cha mlangamia unga wake au kiazi chenyewe, kiandae, kikatekate upate unga wake. Lakini pia chukua kiazi hiki cha mti huu au mmea huu, utaukatakata, utausaga upate unga wake. Lakini pia nenda kachukue mlugala, kachukue mlugala, kachukue lugola, kachukue kitota, changanya kwa pamoja. Lakini pia chukua mfungafunga ambayo hayo ni majani au zile kambakamba za mlangamia. Hii itakusaidia kufunga maadui, kufunga wachawi, kufunga vitu vibaya kwenye nyumba yako. Kwa wewe ambaye ni mtaalamu unataka kwenda kuweka zindiko, basi hii ni dawa kubwa ambayo utaitumia kwa ajili ya zindiko. Na kwa wewe ambaye sio mtaalamu lakini unataka ujikinge wewe mwenyewe, basi unaweza ukachukua hivi. Lakini kama uwezi, hakikisha unamtafuta mtaalamu anakufanyia. Lakini hii nimetoa mahususi kwa ajili ya mtaalamu ambaye anafuatilia masomo haya aweze kuchukua somo hili na alifanyie kazi. Itamsaidia sana kwenye kinga ama kuwakinga wachawi. Hii ni kinga ambayo hutumii mwilini, hii kwenye nyumba. Kwa hiyo ni zindiko la nyumba. Ndugu zangu wa Kenya wanaita kuzindika boma au kukinga boma. Boma ndo nyumba ambayo watu wanaishi. Sasa utaitumia kama ifuatavyo, nimeelekeza. Pata unga wake, vyote nilivyokuelekeza hapa. Usisahau na gome la mwavi. Utakwenda kuchimba katikati ya uwanja wako. Chimba shimo hata la futi 1 au nusu futi. Fukia hizi dawa ambazo nimekuelekeza hapa. Gome la mwavi lifunge na kitambaa chekundu au cheusi. Fukia katikati ya uwanja wako. Lakini wakati unafukia hakikisha unanuia kufunga wabaya, kufunga wachawi wote. Wakifika hapo wasiweze kufanya chochote na waondoke, au wakifika hapo wasiweze kuona chochote na waondoke, kwa sababu kuna kiazi cha mlangamia, kiazi ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida ama bila kukinuia huwezi kukipata hicho kiazi. Sasa na kwenye uchawi kinasaidia kukinga wachawi, kukinga watu wabaya. Utatumia kama ifuatavyo nilivyokuelekeza ili uweze kupata faida zake za mti huu. Hii ni kinga ndugu zangu, hii ni kinga nzuri sana. Basi mpaka hapa Dr. Mtitu sina la ziada. Na kutakia mwendelezo mzuri wa kufuatilia masomo yangu, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo haya. Shukrani sana ndugu zangu. Namba zangu za simu ni hizo hapo juu ya video hii, utazipata na utanipigia simu. Shukrani sana.